Master F Production.
Saira papa shinda manyo gusaya. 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 Rebera papa shinda manyo gureba. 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 Lwanira papa shinda manyo gulwana. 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 Rebera papa shinda manyo gureba. Rebera papa shinda manyo gureba.
Maana upendo unaanza ndani ya nyumba. Upendo unaanza katika mke wako na watoto wako. Upendo unaanza katika majirani. Maana katika hali ya upendo ulio nayo itaweza kuvutia watu wengi sana. Upendo ulio nayo ya Kristo itakaribisha watu wengi kutoka mbali. Upendo ulio nayo ya Kristo itakaribisha familia zote mbili. Hautakuwa na chuki, hawa ni ukina mzee na hawa ni ukina bwana. Wote utawakaribisha, ni kwa sababu ya upendo kuu wa Kristo aliyowacha ndani mwako. Sema amen. Kwa hivyo kuna sehemu kubwa sana ya upendo wa Kristo. Katika upendo wa Kristo bado utavumilia mabaya, utavumilia yote yaliyo mazito, na kumpenda mume wako katika haki, na kumpenda mke wako katika haki. Hautakuwa na jambo lingine la nje, maana jambo lako litakuwa la wazi. Utafanya maneno kwa wazi, kwa kumwogopa Mungu wako, kwa kumheshimu mke wako, kwa kumheshimu Mungu wako. Hautaenda katika mambo mengine ya nje yasiyomfurahisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. 11.
Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana katika mke mwema aliye na moyo msafi, bado mume yule atamwamini kupitia moyo wake. Hata kama atakuwa ameenda mbali, amepata kazi ya Amerika, atajua mke wangu ni msafi, maana moyo wake unamwamini. Hata akimtumia shilingi 50,000, atakuta huyu dada amefanya maneno mazuri, atakuta huyu dada ameendelesha boma. Boma litakuwa linanawiri, litakuwa linakaa kana kwamba mwanaume yuko around, lakini mume yuko mbali, maana moyo wa mumewe unamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri sana mwanaume akikuamini, na ni vizuri sana wewe mwanamke ukimwamini mume wako, maana shetani ataweza kuingia mahali hapa. Kutakuwa na upendo ulio wa ajabu, kutakuwa na upendo wa agape, kutakuwa na upendo ulio na manufaa katika maisha ya Mkristo aliyemwamini Mungu na kutembea katika mwito wa Yesu Kristo. Sema amen. Kwa katika upendo inaficha mambo mengi, katika mambo ya upendo inavumilia mambo mengi. Sema amen. Mke ambaye anaaminiwa na mume wake, hata licha kutokuwa na maneno, hata ngoja majirani wameenda, wageni wameenda, watoto wamelala, mzee aseme, hata kama tumekuja kulala, ningelipenda tusemezane. Kuna mambo mawili hajanifurahisha. Maana moyo wake unamvutia, moyo wake ni mzuri. Mume wangu, ile jambo ulifanya sio nzuri. Anamwamini mume wake, anaamini mke wake, hataweza kusema kwa wazi. Anangoja watoto wamelala, anangoja wazee kama ni majirani wameenda, karibu leo wasi wao ameenda kulala. Mnaongea nyinyi wawili, lakini mke asiyekuwa na ujasiri, moyo wake ambaye hata mume wake hawezi kumwamini. Basi wewe ulitoka tu, wewe ulitoka asubuhi ukaenda, hakuna hata kitu uliniachia. Hata umeniacha tu na njaa, ulijua uliacha watu wa kwenu hapa. Mimi nitoe pesa yangu kidogo na niende ninunulie watu wenu wa chakula. Mimi hiyo tabia mimi sipendi. Ukataza watu wa kwenu wasikule pale. Mume wako atakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mume wako atakuamini? Hawezi kukuamini. Hata kama mimi ni mchungaji ni baba, wewe ni wachungaji hivi, mko hapa nyinyi, angalia vile mmevaa masuti, angalia vile Aliangalia tu gari yangu peke yake. Aliangalia tu vile nimevaa. Kwani hakuangalia kuna roho yangu tayari? Hautaniamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio hivyo hivyo mume wako hawezi kukuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mume anatoka mahali anakumwagia sifa, she loves you so much and she cares for you because you are a good woman and you are a good material wife. Hana shida yoyote. Si kana kwamba atakuacha nyumbani, hasikia kwamba yule mtoto wa tatu sio mtoto wake. Haleluya! Yule mtoto wa mwisho sio mtoto wake. Uko Nairobi ama uko Mombasa ama uko sehemu za nje, akikuja yule mwanaume atakuamini tena. Uaminifu utaisha, ile moyo alikuwa naye itaisha. Maana mwanamke aliye na moyo mzuri, hata mtu wa kutenda mazuri, hata licha Bwana alikuwa anampatia 50,000, hata alikuwa anamtumia 70,000, huyu mwanamke huchukua kuna ile shilingi 5,000 anatupa kwa bank, anachukua hizo zingine anakusanya. Unapata anaingia katika chama, unapata kwamba ameenda mahali amekomboa shamba kama eka 2 mahali, amenunua mbolea, amenunua mahindi, ameweza kupanda na maharagwe, amepanda vizuri, amefanya vyote vinavyotakikana. Inapozaa vizuri, huyu mwanamke anachukua anauza, anachukua hiyo pesa anaweka tena, anaenda tena anakomboa tena na kufanya maneno mazuri, anaweka pesa zake mahali pale. Wakati mume wake anakujia, anamwambia, my baby, you know what, when you are away, I do this, I do this, but I have got this and I want me and you to go somewhere. Kuna kashamba nimeona mahali, nataka tuende tumeze kashamba kingine. Sema amen. Yule mume hata akikaa huko nje miaka 5, anajua my wife complete material. My wife, she's a good wife. Sio mtu kidomodomo. Si kwa kuongoja. Hata uwekangi maji kwa mdomo. Hata mume wangu anajua alikuja hapa, aliniachia shilingi 50,000. Hata mwanamume hata ni mjinga sana. Hii shilingi 50,000 nafikiri anaweza kunifanyia nini? Mwana ni mkhali baba. Naona mkhali yaanza kutunya makhuba, nokhurisa makhuba ovyo ovyo. Habura khubucheri tawe. Hana heshima. Mwana ni mkhali baba. Hali alizamushele alizamusako wewe ta. Yaani aogope hata mume wake. Sio mwanaume huyu, sio mwanamke. Anatoa maneno ovyo ovyo mbele ya watoto. Huyu sio mwanamke mwema. Sio mwanamke aliye na hekima. Majali yake haiwezi kupendeza mtu yeyote, hata majirani haiwezi. Haya, twende hapo 12.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Yes, mwanamke aliye na hekima mzuri, mwanamke aliyemwogopa Mungu, siku zote yeye hutenda maneno mazuri yenye haki. Hawezi kutenda maneno mabaya. Yeye hutenda maneno mazuri. Lakini ukiona mwanamke anataka kubishana na mume wake, anataka hata kushika mwanaume shati yake, alianza kuromola. Kwamba jana kanisa nilikuwa nimefika, hata mimi niko na meno 32. Huyo si mwanamke wa kutendewa haki. Na sio mwanamke ambaye anaweza kuogopa nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwanamke ambaye anaweza kubomoa nyumba yake. Ni mwanamke ambaye hawezi kutenda wema katika mume wake. Hasa wakati ule mzee atahitaji mali yake, akihitaji saba ifunguliwe, ameangalia kwa ukuta, amenung'una nung'una nung'una, hata bila sabuni, huku acha nisipo imenunua maji, huku acha kama chakula, huku acha saba iwezi funguliwa. Huwezi kumtendea mume wako uzuri. Saa ngapi utamtendea uzuri? Umeangalia katika ukuta. Saa ngapi utamtendea uzuri? Hata mama nyumbani siku hizi wanajua baika. Mama wanajua kununua baika. Anaweka nyingine karibu 5 6. Anakuja kwa hata mama nyumbani siku hizi wanavaa long. Nilishangaa sana siku hizi wamama walibadilika. Sema amen. Uke wema ilitoleka ndani ya watu. Zamani ungeweza enda kwa boma la mtu unaenda kuinama na longi. Haungeenda kwa boma ya mtu hati mwanamke ameolewa. Mwanamke ndio amevaa na katop kamefika hapa ka sleeveless. Ameinama mahali pale na longi anapigia. Ama ameinama na pale anapiga ugali. Pale tulikuwa tunapatiwa mtihani wa kutosha. Wacha dijitali ya leo ambayo tumekosa wanawake wema.
Tumekosa wanawake wa kufadhili, wa kuhesabu. Wanawake wamekuwa ni wa kudhulumu kila wakati, na wao wamekuwa wa kudhulumu. Wamekosa heshima hata kwa wake wao, kwa waume wao. Hawatoi maneno mazuri, hawatoi habari njema. Ni wanawake ambaye watu wakina mzee wakiingia, hey, umanye mtoto wako huyu afanyange hivi na hivi, huyu mtoto wako huyu hata hawezi kufanya hivi, huyu mtoto wako huyu hawezi weka siri, jambo hata moja ya siri hawezi kuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ndani ya kanisa unakosa siri, wewe ni baba baba. Inamaanisha ndani ya kanisa unapokosa siri, hata nyumbani kwako you are the same, kwa ndoa yako you are the same. Mtu mzuri wa kuweka siri ya nyumba yake, mtu mzuri wa kuweka siri hata ni kanisani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi weka siri, pastor wangu anakuanga na isundu kwa mgongo? Hapana. Mume wangu anakuanga na shibere? Hapana. Lakini wacha wakati mzee anakukosea tu kidogo, unaanza kusema hata mnamuonanga tena hiyo rangi kubwa na vanga vanga, anakuanga ako na shibere, nimekuwa nikilea vitu hata nimeteseka sana. Huyo mzee mnamuonanga kwa king'ara kwa masuti, hata anakojoanga kwa kitanda. Mimi ndio naanikanga vitu vyake, maana umekosa utu wema. Itatoka wapi kuaminiana kweli? Sio ndoa itavunjika. Wakati unafanya mambo mabaya mbele ya wazee, mbele ya mzee wako na watoto, si hivyo kesho na huyo mzee ataanza kudharau. Wao watoto wataanza kudharau mzee. Hawatapatia mzee heshima. Watajua kama mama wetu anafanya hivi, hata sisi tutafanya. Kama baba yetu anafanya hivi, hata sisi tutafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wamama mahali hapa, wale watu wa yani utu wema, madili mema ndani mwao. Wakati ile ambapo hata wanachopata kidogo cha wazee, huo wanaenda sokoni. Wakifika pale soko, kwetu ni kule matunda, soko yetu ni matunda. Unaenda pale matunda ama unaenda na ngili, unafanya kitu mzuri kidogo, yani unasema hata mzee wangu niliona kale kanguo kake kamechapa, I can do something. Leo sitakula mahindi, leo sitakula omena, sitakula mawe. I want to do something. Enda tu mahali pale kwa usafi. Ukipata hapa kazuri unajua kanatosha mzee. Nunua pale, nunua vest weka, nunua socks weka. Maana hizo zile vitu zinafanyishanga wazee kununua ni shida. Mzee aende kule aanze kusimama anataka hii. Kwao ni shida. Anaweza kununua hiyo vest mara moja, lakini hizi zingine inakuwa ni shida. Unaweza ona mzee amechapa socks akitoka kiatu kinanuka, maana anaogopa kwenda kusimama na kununua socks. Lakini wewe mama unaweza na kwenda mahali pale tena una haya, unajua hii ndio inatosha mzee wangu vizuri. Unajua tena kwanza mwanamke mzuri inafaa ushike hii. Yes. This is very smart. Smart. Ukiangalia kweli hii mali yako inakaa vizuri bila stress yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mahali pale utakuwa umemfurahisha mume wako, na wewe mume pia, na wewe utakuwa umemfurahisha mke wako. Wakati wewe kama mtu mzee unapoenda mahali pale dukani kununua nguo, wewe ni baba ya watoto, zaidi ya watoto watano, zaidi ya watoto wawili watatu, wewe sio kijana tena. Nunua nguo za wazee. Wacha kununua nguo ambayo inakukaba. Umeenda umefinya, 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 umefinya. Unapofinya maybe labda sasa ni mchungaji na uje usimame katika kanisa. Unaposimama kanisa unaona vitu vinaonekana huko. Wewe unafikiria utakuwa umekatia watoto wangapi hapo mbele? Fiti. Bwana Yesu pesa. Unanunua something fitting. That fitting unajua kwamba unapofiti hii mambo yote inatoka wapi? Nje. Unasema ndiano nulangwa. Mama nulangwa. Uone nje ndia. Sasa hapo mkasa hiyo mzee anaangalia vitu zimeshughulika vizuri, yeye anaangalia tu ngoma tu asikie. Ulili, ulili, ulele. Ulele mangana magai kwa Yesu darasa. Unafanya yule mzee penye hapo anaanza kuwaka moto. Kwa sababu na hata wewe mama nguo yenye umevaa umekuja nayo kuonyesha vile kunaenda. Na anasema haya mzee. Usherati umeingia kwa kanisa hujaingia? Kutakuwa na kuaminiana mahali pale? Hakutakuwepo. Ndio 14.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Yes. Basi mwanamke huyu Mwenye hekima nzuri utafuta kazi, ufanye kazi kwa bidii yake, kwa mshahara ile anayopata. Na kwa sababu anaangalia mzee wake yuko chini, yule mwanamke mzuri anajua mwanamume wangu ako chini, akipata ndani ya mikono yake hakuna, ni mtu ambaye yuko chini siku zote. Basi huyu mwanamke huamka mapema asubuhi, anaenda kufanya kazi kwa bidii ya mikono yake, anapong'ang'ana na kazi ya mikono yake na kuweka na kusevu kitu kidogo na kufanya shughuli ya nyumba kidogo, hata kama ni kulipa nyumba, hata kama ni kusomesha watoto, ama hata ni kufanya nini, na kile kingine kidogo anakiweka. Anapokiweka ile pesa, anakuja kumwambia bwana wangu, hakika ninakupenda sana bwana wangu. Do you know your husband is your Lord? Yes, my Lord, I love you so much. I know you don't have anything, but me, my wife here, I love you. Vile tu uko mimi nakupenda. Vile nilivyokupenda ya kwanza, even today, even right now, na huanza. But my Lord, I have something small. I want you to give me the advice. I have 300,000, and I want you to be my own. I see the place somewhere. Please, can you hear me and can you allow me to go with you and then see that kipande and then this money and then you buy and then to be yours ndipo yetu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu. Wamama wa leo utakuta mke mmoja ama watatu. Maana mwanamke ukimwachia nyumba mara mbili tu alipe, anaanza kucomplain. Mwanamke ukimwachia tu aweze kununua hata chakula pale nyumbani, hata kama mzee anafanyanga kazi ya kuuza ng'ombe, anauzanga ng'ombe anapata pesa. Bora mzee amekuja tu na sukari. Unajua wazee wa nyumbani wanakuja tu kama mbeba sukari, kama alikuwa anatamani kanyama anunue kanyama, that's hiyo imeisha hivyo. Hiyo imeisha hivyo. Hiyo imeisha hivyo. Hataki kujua tena mambo mengine zaidi. Lakini kwa sababu unaacha huko nyumbani na shamba iko, unaweza kupanda kunde yako na kasukuma na kamiro kidogo, kanyama ndio kanakuanga tu tamaa kanyama, na ufanye hiyo kazi yako kwa bidii, basi hamwezi kujenga boma yenu na muendelee mbali. Shetani anaweza kuingia mahali na watingize, maana anajua kwamba watu wangu wamesimama na hao watu wangu wanaendelea mbele na wanapeana heshima usiku na mchana. Hakika Mungu anafurahia hiyo ndoa. Mungu anafurahia kukaa kwenyu. Hawezi ona shetani ameingia kutingiza hiyo nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mkono wako unatoa bila kuogopa, bila kuangalia mzee hana. Hapa Nairobi ndio shida ambazo tunaziona. Watu wa nyumbani tunaona shida sana hapa Nairobi. Mama unamwona mzuri, anaheshimu bwana yake vizuri. Anaweza kuwa anapeana heshima vizuri tena sana, lakini mwanaume pesa yake inaonekananga kwa choo. Mama anaweza kujitolea, ataenda kufanya kazi ya kufua, alipe nyumba, alipe watoto shule, lakini huyu mwanaume inakuwa ni shida. Wanaume wa Nairobi wengine walipotelea ndani ya madhabahu ngapi? Madhabahu tatu. Huyu mwanaume ako na madhabahu tatu. Ni lini siku ya nyumba yako itaendelea? Ukiona bishop fulani amepita kwa TV pale anasema leo ni baraka yako, toa shilingi 6,000, huyu mwanaume atatoa bila kujali ako na bibi na watoto wanafaa kukula. Huyu mwanaume utapata kwamba ataona pale mwingine amepita leo, amekuja sana, amekuja na kutiva right KRB, amekutinaida, amekutiva, amekurinaita, akakulikontaina mpaka amekurikia, amekushika hivi. Anakwambia sasa amekuja mahali pale online pale imeandikwa hapa hapa, hapa. Miujiza yako napata sahi sahi sahi, tuma shilingi 5,000. Umetuma bila kujali nyumba yako. Huyu mwanaume utamkuta Nairobi, hata kununua inawea ni shida, hata kununua nguo ni shida, hataishi katika nguo moja tu, hawezi kubadilika. Naye mke wake ataishi kulia, na huyu mwanamke ataishi katika nguo moja, kwa sababu hajawahi kuonyeshwa. Maana ni mwanamke mpumbavu, hajajua kwamba anaweza toka na tafute kazi ya mikono yake ili aweze kujinunulia nguo. Basi wataishi wote kwa maisha ya shida, maana wameamini wale ambao wako ndani ya TV wanajua wale ndio wanaweza, wale ndio wanaweza tosha, wale ndio wanaweza kutoa shida yetu. Wapendwa, ndio wazee wa Nairobi wamepotea. Sema hivi.
Wanaamini hiyo. Hawezi kuamini pale ambapo mama anaenda kanisani. Hawezi amini huyu Mungu anapatikana. Hawezi kuamini Mungu katika matoleo yako inawezekana. Hawezi kuamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Hawezi kuamini yale madhabahu wanayesali mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu kama wao wakati wanapopata shida ya kifo ndio wanatuletea sisi shida makanisani. Unashindwa unaanzia wapi? Ukienda kule hapo amerejea, huko hapo, huko hapo, huko hapo, utamkuta kwamba maisha yake yamekuwa ni mazito. Na mtu kama yeye unapatana kwamba anakufa kama nyende ama kupe. Kuna mchungaji mmoja aliniombea. Na huyo mchungaji nilienda kwake, ilikuwa ni miaka zilizopita hapo nyuma. Wakati nilikuwa natafuta uponyaji wa mwili wangu, maana nilikuwa nimesukumiwa majini yalikuwa yanaweza kuniponya. Kama sio mchungaji Fred hapa kusema, pia na yeye kunisaidia, alinisaidia kiasi. Kwa hivyo nilienda kwamba kwa huyo mchungaji, nilipelekwa na huyu mama, nikapelekwa na mama mwingine anaitwa mama ni mama mission yako pale. Tukaenda kwa mchungaji anaitwa Mike Njoroge, sehemu za wapi, Mombasa Road, City Kabana. Wakati huyo mchungaji nilifika mahali pale, na kanisa ilikuwa ni kubwa sana. Roho wa Mungu aliye ndani mwangu alikataa. Akaniambia sio madhabahu ya kuombewa, haya ni madhabahu ya uongo. Ondoka, sema kwa nguvu wakusikie. Nikasema kwa nguvu, walikuja kunishika ili nisinene. Na mimi nilizidi kutoboa siri, na nikazidi kusema, na nikazidi kusema mpaka baadaye nikamwambia dada, simameni twende. Nimepata ujumbe wangu, nimemaliza. Wakati nimeangalia kifo chake juzi amekufa, alizikwa ni kana kwamba mtu hakukuwa askofu. Alizikwa ni kana kwamba mtu si kitu. Wapendwa, katika neno la Mungu, tusipokuwa na uvumilivu, tusipokuwa na upendo, kusipokuwa na amani katika ndoa zetu, tutakuwa tunafanya kazi ya bure, tutakuwa tunajipoteza wakati, tunakaa mahali hapa kanisani, tunafanya mambo ya Mungu, lakini mioyo yetu ni mbaya, mwenendo zetu ni mbaya, uaminifu hamna, basi tutapoteza vitu vingi. Malizia hapo 16.
Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Wangapi wanafanyaga hivi? Hulalonda mwami, hulamenya naye, hulasangala mnono, hulamuyaziza muhubiri, msubiri Yesu, hulam. Sundays. Nani yule ambaye anaweza fanya hivyo? Leo ukisema tu kidogo umesema. Angalia vile ameniachia kazi. Mimi ndio namlishanga kila siku. Angalia vile ameniachia watoto. Mimi ndio nafanyanga hivi. Wapendwa wa mama, jukumu letu ni kuchunga wazee wetu. Jukumu letu ni kuchunga boma zetu. Boma la kila mzee, wewe mwanamke umepewa kuchunga. Kwa ile kazi unayoamka asubuhi, sema amen. Wacha kuangalia ukipata mishahara unasema hii mama yangu shilingi 20,000, mama mkwe hata kuna haja nipate si kuna mtoto wake atamfanyia. That's not good. Ulitoka hiyo boma umekuja kwa boma hii. Hii boma hii ndio yako ya kufanya kazi kwa hii boma. Amka asubuhi na mapema, fanya kazi kwa ajili ya hii boma. Tengeneza hii boma iweze kunawiri. Tengeneza hii boma iweze kufunguliwa. Usio mwanamke wa kupeleka mahali pale. Ndugu na ndugu walikuwa wanapendana, wamepeleka shida hawaelewani. Dada na dada walikuwa wanapatana, wamepeleka pale shida hawaelewani. Basi wewe sio mke ambao unaweza kuitwa mke mwema. Hata unasema ungeandika tu mke wa na asiyetaka hata kusikia neno haliwezi kaa kwa mdomo. Unasema tu mwanaume atatoka saa ngapi? Atatoka saa ngapi? Hata mwingine tu hapana sema tu, ai, askofu atatoka saa ngapi hapo kwa madhabahu? Nataka nipige simu yangu saa hii, saa hii. Saa hii, saa hii, saa hii. Hii nani ameniingilia sana hii? Yaani alikuja aliambiwa tu maneno yangu. Hii nataka kupiga. Wewe ndio unakuwa na askofu. Wewe ulikuwa umeenda ukaambia askofu. Ndio maisha ya Wakristo wa saa hii. Wakati unapofundisha ukweli kanisani, Wanabaki tu, pastor aliongea na mtu fulani, mama kanisa aliongea na mtu fulani, walienda wakashia mambo yangu, basi ndio wamekuja kuniongelea kama. Hello. Hello. Are you there? Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio maisha inashinda watu. Mimi nilipokuja mahali hapa Nairobi, nikakuja nikakaa na mzee wangu Nairobi. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi na Eldoret, kazi ya bank, Transnational Bank Eldoret. Kazi ikaisha, tulienda nyumbani. After nyumbani alikuja Nairobi. Kuja Nairobi alikuja na gari ya matanga hapa Nairobi. Ilikuwa imeleta mwili nyumbani, ikabidi arudi nayo. Lakini tulikaa mahali pale. Alikaa, alipofanya kazi mwezi wa kwanza, Kenya alifikiria ya kwanza, before anything, before kukula mshahara wake, alienda akatafuta nyumba ya Katina, mattress ya inchi 2 watoto wa shule, akaweka mahali pale. Fedha alibaki nayo, alipanda gari kuja nyumbani, kuja kutafuta mke mwema aliyemchagua wa kwanza, aliyemchagua wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipofika mahali pale nyumbani aliniambia, my wife, I cannot leave you in this home or my home. Please, nimekuja kuchukua kitu changu, tomorrow tunaenda Nairobi. Na tukapanda gari na tukafika Nairobi. Tulipofika Nairobi, maisha ndio aling'ang'ana, maana sio kazi alikuwa amesomea. Na wewe usiongoje ile kazi umesomea ndio unataka ufanye. Kila ambacho Mungu amekupatia na unaweza kufanya, ilete mkate kila siku, ilete na maziunga, watu wako wakule, basi just ridhika na hiyo. Ambia Mungu ni asante. Ukichagua kazi hautafanya. Sawa, ukichagua mkulima akichagua jembe ya kulima atalima. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo mzee alikuja na kafanya fanya hiyo kazi, nami nikajiweka katika kazi zingine. Nikaanza kuona kuna kufua, naona watu wanatoka wanafua. Nikaona hey, kuna vile unaweza kuwa umechora na unatoa mafi kwa choo unamwaga kwa, najua kwa kwetu Kawangware stage 2 tulikuwa tunatoaga mafi kwa choo zikijaa tunamwaga kwa mtaro, wakati mvua inanyesha inafanya nini? Inapita mahali pale. Kwa hivyo nikafanya hiyo kazi. Mimi askofu napoliona hapo, nilifanya hiyo kazi ili kwa kuweza kuchunga nyumba yangu, mtoto wangu asilale njaa, tusikose kulipa nyumba. Maana kazi alikuwa anaifanya ilikuwa ni hafifu hafifu tu, na niliweza kusimama, sikuogopa. Hata mzee akiingia namwambia mzee, don't worry, chakula nimenunua. Ananiuliza umetoa wapi pesa? Nikamwambia don't mind, Mungu ameniwezesha. Kwani umetoa wapi? Nikamwambia ni kibarua nimefanya hivi na hivi. Akaniambia umeenda umevuruta? Nikamwambia mikono. Nikamwambia hapana, nilivaa makaratasi. Wakati huo kulikuwa na juala nyingi, nikavaa karatasi ili nyumba yangu iweze kuonekana safi. Na niliendelea mahali pale, nikanunua meza kwa nyumba, nikanunua mattress nyingine, maana nikaona pia kamimba kingine kanakuja, lazima niwe na mattress kingine niweze kutandikia watoto wangu chini. Na nikaanza kujipanga. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio mke Mungu anatafuta. Na unaposimama katika neno la Mungu, na ndio unakuta kwamba hata wamama wengine wazee wao wako hapa Nairobi, lakini wako nyumbani hawajalala, kwa sababu wao ni wanawake wema, wamesikilia neno la Mungu linasema nini. Utapata mama amefanya ka business kake huko nyumbani kadogo, anaendelea anaendelea, maybe anauza kamboga, maybe anatengeneza kifagio anauza, na maybe anatafuta nini, na maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Mzee akileta, unajua ni school fees ya watoto, unafanya 1 2 3. Wamama tuamke, tuwe mama wazuri, tusaidie familia zetu kuzijenga katika msingi wa upendo wa Yesu Kristo, na nyumba itaendelea, nyumba itajengeka, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na kuungana na vita. Mungu atatubariki. Nipatie ya mwisho kisha nitoke kwa uwanja. Poleni kwa kuwachosha.
Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Sasa mama, kwa hizi vitu zote, huyu mama hujitolea, hata kama ni kwa kufunga. Mimi leo sitakula, nafunga, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Huyu mama hujitolea, hata ni kwa ajili ya maombi, anajitolea hata kwa kufunga, anajinyima kukula.
Wachana na nyumba ile. Nataka kuona mzee wangu amesimama, anajifunga, anajitesa ili aweze nyumba yake iweze kubarikiwa, ili waweze kufanikiwa katika maishani mwao, ili waweze kupanuka, hata wapate vitu na wanunue. Hata ilikuwa ni nyumba, ilikuwa ni gari, ilikuwa ni nini katika maishani mwako unataka, na utapata. Mungu amekubariki, Mungu atakufungua. Jinyime mama, jinyime mama, jinyime. Wacha kusema mzee anipeange. Wacha kusema mzee ni mchoyo. Uone mkono wake umekuwa mfupi mahali. Mzee, mama, shughulikia mzee, msaidie. Kama unafanya kazi, wacha kuangalia watu wa kwenyu peke yake. Angalia na familia yake na mzee. Saidia hiyo familia pia. Nunua hata sukari mahali pale. Nunulia mzee kwa hiyo boma akunywe chai. Nunulia mama kama alibaki hakunywe chai. Saidia, jitolee. Ndiposa uitwe mke mwema, mke mwenye heshima, mke mwenye aliye na upendo mzuri, aliyesimama katika boma lake, ambaye anaangalia, anasimama katika boma hili. Wacha kuangalia upande mmoja. Hatu watu walikufa, siwezi kuenda, siwezi kukaa kwa boma. Nani ataka kwa hiyo boma? Nimuole kwa hiyo boma.
Wenendea